Cha ujumbe wa siku ya leo, kumtumikia Mungu bila kulegea. Na pengine inaweza kuwa nitasoma neno ambalo umeshawahi soma au umeshawahi sikia, lakini kwa vile neno la Mungu linakuaga mpya kila wakati, naombea hili neno liwe mpya kwako siku ya leo katika jina la Yesu. Na leo ninataka nisome in the book of 2 Corinthians chapter 4 and verses 1, na nitasoma nikiruka mistari mistari, na inaweza kuwa nitaguza vitabu vingine, lakini kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni kumtumikia Mungu bila kulegea. Biblia inasema in the book of 2 Corinthians chapter 4 and verses 1, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno limeongea mambo matatu ambayo ningetaka uyashike. Bible imesema ya kwamba kwa kuwa tuko na huduma hii, kwa sababu hiyo kuwa tuna huduma hii. Kwa hivyo unaona mtu yeyote ambaye amekuja kanisani akijielewa, utakuta ya kwamba hakuna mtu ambaye hana huduma kanisani. Vizuri, vibaya ni vile hatujafika wakati wa kujielewa, ni vile hatujijui. Lakini ukiomba vizuri, ukijiashiria kwa maombi vizuri, kama vile ambavyo minister wetu Minister Hortensia ametuambia hata watoto wapelekwa kwa maombi, utakuta ya kwamba umejielewa ya kwamba uko na huduma. Hata mimi nilijijulia kwa maombi, ndemenyeire mahoya-inĩ, nĩ kũingĩra ndaingĩrire mahoya-inĩ biũ, nikajua huduma yangu ni huduma gani. Kwa hivyo kila mtu anakuaga na huduma, ni vile hatujajielewa huduma yetu ni gani. Na kwa hivyo ninataka nikusukumie umtafute Mungu vizuri ili ujue huduma yako ni gani. Na kuna wengine ambao wanakuaga na huduma ambazo huwa zinaonekana sana, na kuna wengine wanakuaga na huduma zingine ambazo hazionekani sana, lakini ni za maana sana hata kama hazionekani. Unajua huduma ni kama viungo vya mwili, ni kama organs za mwili. Kuna viungo vingine ambazo huwa zinaonekana sana na haziwezi fishika, huwa zinaonekana. Kama macho ni kitu kinaonekana, masikio ni kitu kinaonekana, miguu ni kitu kinaonekana. Hizo ni vitu zinaonekana, lakini kuna zingine ambazo ziko ndani, praise the name of the Lord, ambazo hazionekani na ni za maana sana. Pengine kama moyo, moyo ni kitu cha maana sana, lakini hakionekani, kiko huko ndani. Na kitu kingine kama maini ni kitu cha maana, lakini haionekani. Mnajua hizo viungo za ndani ambazo hazionekani, lakini ukikosa hizo hauwezi survive. Praise the name of the Lord. Vivyo hivyo kuna watu ambao wamepewa huduma ambazo zinakaa kama viungo ambazo zinaonekana, na wengine wamepewa huduma ambazo zinakaa kama hizo viungo ambazo hazionekani. Praise the name of the Lord. Na ni za maana sana na itingĩtigĩka nginya icio itonekaga. Nilisikia siku moja kuna mama alikufa kwenye kanisa moja, na alikuwa anakaa kiti ya nyuma, lakini alikuwa muombezi sana.
Alikuwa anaombea kanisa sana, na alipokufa hiyo kanisa ikaanza kuisha. Na pasa kuuliza Mungu, akaambiwa ya kwamba yule mama ambaye ulizika ndiye alikuwa anafanya kanisa iwe kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuwa amejulikana, hakuwa anajulikana kwa kanisa, hakuwa anaonekana na mtu. Hata ukeuliza ni nani amesimamisha kanisa, haugemweka mahali ya kwamba anaweza simamisha kanisa. Hakuwa anaonekana na mtu. Lakini alipoondoka kukawa na negative impact. Praise the name of the Lord. Alipoondoka hivyo akaleta negative impact kwa kanisa. Na mahali ambapo alikuwa amesimamia ikaonekana ya kwamba amesimamia mahali pakubwa sana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ni vizuri kujijua huduma yangu ni gani. Ukijua huduma yako ni gani, usimamie kwenye hiyo laini na ufanye kazi kabisa, maana uko na huduma. Huduma ni nyingi. Huduma ni nyingi kabisa. Kama yangu ni ile huwa inaonekana, maana ni lazima nisimame hapa mbele tukiwa na Pastor Dadson na hawa ministers. Kwa hivyo zetu ni zile zinaonekana. Praise the name of the Lord. Si kila mtu amejua hapa Wiyumiririe ya kwamba mimi ni pastor, na kwingine nimejulikana ya kwamba mimi ni pastor na ni mhubiri. Kwa hivyo yangu ni ile huwa inaonekana, lakini kuna ingine ambayo haionekani. Sasa Paulo akawaambia Wakorintho, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, wengine wako na ya kuimba, wengine wako na ya kuhubiri, wengine wako na huduma ya kusafisha kanisa, wengine wako na huduma ya kushikilia kanisa kwa njia ya maombi, wengine wako na huduma. Huduma ni nyingi kanisani. Tuko na huduma hii, na hiyo huduma tumepewa na Mungu. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema. Pointi ya pili, tuko na huduma hii kwa jinsi ya vile tulivyopata rehema. Kwa hivyo ni kuhurumiwa. Kupewa huduma ni kuhurumiwa. Hata mimi mahali ambapo nimesimama ni rehema nimepata mbele ya macho ya Mungu, ni kuiguirwo tha. Maana ni mtu mwingine ambaye Mungu alikosa wa kusimama hapa akinichagua. Kwa hivyo ni rehema nimepata ili nisimame mahali ambapo nimesimama siku ya leo. Mtu akiandikwa kwenye hata kwa State House, uwe utakuwa ukihudumu State House kwa Ruto. Ushaguliwe tu uambiwe ya kwamba wewe ndiye utakuwa ukihudumu State House. Si utasema ya kwamba umeangukiwa na kibali? Praise the name of the Lord. Githĩ ndũkuga wĩ mũiguĩre tha gũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya president. Na Mama Kevin, umetuongoza vizuri. God bless you so much. Congratulations. Githĩ ndũkuga wĩ mũiguĩre tha? Bwana Yesu asifiwe. Gũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩ kũiguĩrwo tha. Kuona chance ya gũtungata thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki wa athamaki nĩ kũiguĩrwo tha kũnene mũno, tondũ kũrĩ aingĩ mũno mangĩrirĩria na matiratungata. Kuna wengi ambao wanatafuta hiyo nafasi na hawahudumu. Kwa hivyo kuhudumu usishukulie kana kwamba ni jambo rahisi. Ni kuhurumiwa, ni rehema tumepata mbele ya macho ya Mungu. Ni rehema tumepata ya kuhudumu kwenye nyumba ya mfalme wa wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati Mungu alisema in the book of Isaiah, I think chapter 49, akasema Verse 5 akasema, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba toka tangu tumboni niwe mtumishi wake. Isaya 49 verses 5. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana. Kwa hivyo kumtumikia Bwana ni kupata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Verse 6. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Praise the name of the Lord. Si umesikia ya kwamba kumtumikia Mungu ni kupata heshima? Ni gũtĩĩka. Praise the name of the Lord. Ĩra ũcio mũriganĩtie, gũtungata nĩ gũtĩĩka. Ni gũtĩĩka. Na Mungu anauliza ya kwamba ni neno dogo. Ni neno dogo. Ni neno dogo kuhudumu kwenye nyumba ya mfalme wa wafalme. Ni ũndũ mũnini gũtĩĩka ũtungatage thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki wa athamaki. Praise the name of the Lord. Ni ũndũ mũnini. Ni ũndũ mũnini kweli? Ni neno dogo kweli? Ni neno dogo kusimama kwenye haya madhabahu? Ni neno dogo kupata nafasi ya kuhudumu? Sio neno dogo. Na mtu akijua ya kwamba sio neno dogo, atajua ya kwamba ni rehema amepata. Ni rehema na heshima umepata kuhudumu kwenye nyumba ya mfalme. Kwa nini na mmezaliwa mkiwa wengi? Na pengine wewe si firstborn. Kwa nini firstborn yakaachwa, wewe ukapewa hiyo heshima ya kuhudumu? Ndukaringe ũtungata itherũ. Praise the name of the Lord. Ndukaringe ũtungata itherũ. Kuona chance ya gũtungatĩra mũthamaki wa athamaki ti ũndũ mũnini, nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Ambia jirani, ni rehema umepata. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema. Pointi ya tatu akasema ya kwamba hatulegei, hatulegei. Tukijua ya kwamba tuko na huduma hii na ni rehema tumepata, hatulegei. Kulegea na lugha ya Kikuyu ni kusema ya kwamba tutiũragwo nĩ hinya, tutiũragwo nĩ hinya. Na mambo ya kutufanya tulegee ni mengi sana, ni mengi. Mambo ya kukufanya ulegee ni mengi. Uliza jirani, au kwaku hakuna? Mũrie kana gwaku gũtirĩ maũndũ mangĩtũma ũrwo nĩ hinya. Kuna mambo mengi ambayo inaweza fanya nilegee, niache kuhubiri. Kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakakufanya ulegee, uache kuhudumu kwenye ile laini ambayo huwa unahudumu. Lakini ukijua ya kwamba Mungu aliwaacha wengi, akakufanya kuwa mtumishi wake, akakupatia hiyo heshima ya kuhudumu, akakuonea rehema, agĩgũkinyĩria tha icio, unaamua ya kwamba sitalegea. Come what, sitalegea. Praise the name of the Lord. Sitalegea, nikutane na nini au nini, sitalegea, kwa sababu ni heshima nimepewa. Na huo mstari ni mstari ambao umerudiwa verse 16 in the book of 2 Corinthians chapter 4 and verses 16. Biblia inasema kwa hiyo hatulegei, kwa hiyo hatulegei. Na ukiruka verse 17 inasema maana dhiki yetu nyepesi, Hapa pia inaongea mambo matatu ambayo ningetaka uelewe. Paulo anasema kwa hiyo hatulegei. Verse 17 anasema maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Na ya Kikuyu inasema aje, Minister Ann? Verse 16, verse 16 hiyo, alafu uruke kamstari ya kwanza verse 16, alafu uruke verse 17.
Hakĩrĩ ũguo-rĩ, tũtirĩ hingo tũũragwo nĩ hinya,
Ruga verse 17.
nĩgũkorwo maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo rĩu.
Haya, ũgũthiĩ ikinya gwa ikinya. Maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo rĩu. Praise the name of the Lord. Ya Kikuyu inasema, ya Kiswahili inasema kwa maana dhiki yetu nyepesi. Dhiki yetu nyepesi. Unaona, ukitaka jambo isikumalize, usilichukue kuwa kubwa. Praise the name of the Lord. Ona kiundu gĩoka gĩ kĩnene kana gĩ kĩritũ rĩ, ndũkanoe maũndũ me maritũ. Wĩrute kuga na ta Paulo, maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo rĩu, ĩra ũcio ũngĩ nĩ mahũthũ. Ta geithia ũcio mũriganĩtio mwĩre oya ũndũ ũcio no hũthũ. Mwĩre oya ũndũ ũcio no hũthũ. Mwĩre please tiga kũũritũhia. Mwĩre tiga kũritũhia ũndũ ũcio please. Minister Jacqueline, umeambiwa hivyo? Nĩ werwo tige kũritũhia. Eh? Dhiki yetu nyepesi. Kwa hivyo mambo inafaa ichukuliwe kwa uwepesi. Ukitaka jambo isikumalize, chukua mambo kwa uwepesi. Mimi nilikuwa ninahubiri hapa, niliwaambia ya kwamba, lakini hii ni ile tunasema don't try this at home. Kuna pastor alikuwa anaenda kuhubiri kanisani kwake, na asubuhi mtoto akagojeka, akajaribu akagojeka kwa haraka na akakufa. Na ilikuwa asubuhi ili aende kanisa. Na mtoto alipokufa, pastor akamlalisha tu kwa kitanda na akaenda kanisa na akahubiri. Ndio nimekwambia don't try this at home. Na akaenda na akahubiri. Alipomaliza kuhubiri akasema, akawaambia washirika, na hata vile mnaniona nikihubiri, mtoto wangu amekufa leo asubuhi. Washirika wakauliza, pastor anajua vile anasema na ndio amehubiri kwa nguvu. Ndio amehubiri kwa nguvu. Walipouliza ati pastor akarudia tena, mtoto wangu amekufa leo asubuhi. Washirika wakaanza kulia, wengine wakafuatana na yeye mpaka nyumbani. Lakini kwa sababu ya hiyo hatua ya pastor, pastor kufika nyumbani, alikuwa ameacha mtoto akiwa amekufa, alikuta mtoto ameamuka, amefufuka. Ni ũndũ wa kuoya maũndũ na kĩ? No hũthũ. Maũndũ ma kwenda kuoywo no hũthũ. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nĩkĩ gĩkerirwo atĩ gĩkuagwo na igoto, Wacirũ? Nĩkĩ gĩkuagwo na igoto? Eh? Ti maũndũ maritũha nĩmo makuagwo na igoto. Nĩ mũĩ igoto nĩ kĩ? Nĩ mũĩ igoto nĩ kĩ? Igoto nĩ kĩ? Nĩ inyamũ rĩa irigũ, nĩ kĩndũ nĩ kĩnyamũ kĩa irigũ ũguo we. Rĩũmũ, rĩũmũ. Nĩgetha mũrigo ũcio waritũha igoto rĩu gĩgatuĩka Kiu gikagwa. Sijui tutasema igoto na nini ili wale ambao ni Waswahili hapa wajue tunasema nini. Igoto huwa inatoka kwa ndizi, na huwa inasema ya kwamba mambo yakiwa mazito, bwana chairman, uibebe na hiyo, usibebe na kamba, beba na igoto, nigetha mũrigo warituha gĩtuĩke ianguke, wewe uendelee. Praise the name of the Lord. Inua mkono, sema dhiki yangu ni nyepesi, sio nzito. Sema sio nzito, haiwezi kunimaliza. Praise the name of the Lord. Na hata ikiwa gumu sana, sema bado ni nyepesi. Paulo alikuwa anapigwa na mawe, anaachwa akiwa amekufa, anatengenezewa kamlima kamawe, na bado anasema dhiki ni nyepesi. Alikuwa kwa jela, hata barua zingine aliandikia kwa jela, na anasema bado dhiki ni nyepesi. Praise the name of the Lord. Kuna kijana mmoja walikuwa wanaenda na baba yake, na baba yake alikuwa na telescope. Sasa kijana akamwambia baba yake, unaweza kunisaidia na hiyo telescope? Baba yake akampatia telescope. Vile telescope huwa inatumiwa, ukiitumia vile inafaa kutumiwa, uangalie mtu akiwa mbali, huwa anafanywa kuwa mkubwa na telescope, unamuona very clear. Lakini huyu kijana aliipindua, akaangalia na pande hii ingine. Baba yake akamwambia ya kwamba hapana, kijana wangu, haitumiwi hivyo, ipindue hivi. Kijana akamwambia hapana, hapana baba, ninajua, washa niitumie hivi kwa sababu pale kwa uwanja nimeona kijana ingine huwa inanipiga sana na ninataka nimuone akiwa mdogo. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo alipindua telescope nigetha ndakone kĩhĩ kĩu gĩ kĩnene. Onawe kĩu gĩkũhinyĩrĩirie rĩ, garũrania nyamũ, ũgarũranie telescope nigetha ũkĩone gĩ kĩnini. Kile unaona kikiwa kidogo utakiweza, lakini kile unaona kikiwa kikubwa kitakuweza. Praise the name of the Lord. Kuna mtu aliniambia ya kwamba, acha nisiseme hiyo, ashindwe. Hiyo ni ya bagi. Unajua watu wa bagi wanaweza ona kitu kikubwa waone kikiwa kidogo. Waone kikiwa kidogo. Lakini wacha nisikomenti hiyo kwa sababu ya na sitaki hiyo. Kwa hivyo Paulo akasema ya kwamba dhiki yetu nyepesi. Alafu jambo lingine, hiyo verse 17 akasema ya kwamba iliyo ya muda kitambo tu. Iliyo ya muda kitambo tu. Kwa hivyo jambo la kwanza unafaa kuona shida ni nyepesi, na jambo la pili uione ni ya muda, ni ya muda tu. Praise the name of the Lord. Ya Kikuyu inasema aje? Maũndũ maya mahũthũ tũthĩnagio namo rĩu
Ma kahinda kanini.
nĩ ma kahinda kanini, ĩra ũcio ũngĩ ti ma gũtũũra. Gũtirĩ ũndũ ũkaga gũtũũra. Praise the name of the Lord. Nĩ ma kahinda kanini, ni ya muda kidogo tu, ni ya muda kidogo tu. Dhiki yetu ya nyepesi na ni ya muda kidogo tu. Alafu anamalizia kusema ya kwamba yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Unaona mambo ambayo huwa yanakuja mazito, ukiyachukulia kwa wepesi, alafu ujiokereshe useme ya kwamba ni ya muda kidogo tu, Ipite tu ikuache ukiwa umesimama, ni lazima itakuletea utukufu. Ni lazima itakuletea utukufu. Utukufu huwa inaletwa na moto. Utukufu huwa unaletwa na moto. Na moto kwa dhahabu au fedha, moto ni kitu cha maana. Maana moto kwa dhahabu huwa inaifanya dhahabu ishine. Moto kwa fedha huwa inaifanya ishine. Lakini kwa chombo ingine ya mti, moto ni hatari, maana itaimaliza. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo naomba uwe dhahabu. Naomba uwe dhahabu ili moto iwe friendly kwako. Katika jina la Yesu. Vile unachomeka tukuone ukishine. Vile unachomeka tukuone ukitokea kwa utukufu. Kwa jina la Yesu. Shida lazima zikuletee utukufu. Mambo mazito ni lazima yakuletee utukufu baadaye. Nginya ugage ma ũguo mũrona ngĩhenia nduĩtwo ũguo nĩ mwaki. Ndĩrahenia ũguo nĩ ũrĩa njinĩtwo nĩ mwaki mũhiũ. Nĩ mwaki-inĩ mũhiũ ũrĩa ngereire. Ndio inanifanya nimeremete vile ninameremeta. Praise the name of the Lord. Na uamue ya kwamba sitalegea, sitakuwa mlegevu, hata nikipitia kwa moto, hata dhiki ikija, sitakuwa mlegevu. Bado nitaendelea kwenda kanisa, bado nitaendelea kuhudhuria ushirika, bado nitaendelea kumfanyia Mungu kazi, bado nitaendelea kufanya kazi, sitakuwa mlegevu. Maana Bible inasema mahali pengine in the book of Jeremiah ya kwamba na alaaniwe afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Kwa hivyo usifanye kazi ya Bwana kwa ulegevu, ati kwa sababu ya mahali ambapo unapitia. Kwa hivyo hatulegei. Mimi niwasomea neno lingine hapa in the book of 2 Corinthians chapter 6 and verses 8, nikawaambia ya kwamba maisha ya mtu kuna kuaga na different seasons. Huwa inakuja different seasons. Na ukisoma 2 Corinthians chapter 6 and verses 8, Bible inasema ya kwamba kuna wakati wa kutukuzwa kwa utukufu, na aibu. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kuna season ya kutukuzwa na kuna season ingine inaitwa ya kuaibishwa. Hiyo ingine inasema kwa kunenwa vibaya na kunenwa vema. Kuna season ya kunenwa vibaya na kuna season ya kunenwa vema. Praise the name of the Lord. Gwĩ season cia kwario ũru, gũcambio, na gwĩ season cia kũgathĩrĩrio. Tusomee tena Minister Ann kwa Kikuyu ili wasikie vizuri. In the book of 2 Corinthians 6:8. Hiyo kamstari tu.
Ningĩ nĩ ũrĩa tũikaraga hĩndĩ ya gũtĩo na hĩndĩ ya kũmenererio.
Ũikaraga atĩa hĩndĩ ya gũtĩo? Ĩ hĩndĩ ya kũmenererio narĩo ũikaraga atĩa? Thiĩ na mbere.
Na rĩrĩa tũgũcambio o na rĩrĩa tũkũgathĩrĩrio.
Hĩndĩ ya gũcambio ũikaraga atĩa? Ĩ hĩndĩ ya kũgathĩrĩrio. Those are different seasons. Na huwa zinakuja. Usiregee, ũgĩcambio usiregee. O ũrĩa ũrutaga wĩra ũkĩgathĩrĩrio, wakinya season ya gũcambio usiregee. Turudi nyuma kidogo in the book.